Hapa tupo katika eneo la Kilomeni Sofe ambapo kilitokea jana tukio la aina yake. Nyuma yangu hapa ni gari ambayo imedumbukia katika nyumba ya Bi Veronica ambaye pia ni mjane. Gari hili ambalo linatumiwa na kampuni ya Northern Engineering iliyoko jijini Arusha kusambaza mafuta katika minara mbalimbali katika wilaya ya Mwanga. Na siku ya jana gari hili ambalo lilileta mafuta katika eneo hili liliweza kuserereka na hatimaye kudumbukia katika nyumba hii. Gari hili mpaka sasa bado halijatolewa na hakujajulikana labda pengine litatolewa lini, lakini kwa namna tu ambavyo tukio lenyewe linaonekana ni kwamba nyumba imeharibiwa na imepata nyufa katika baadhi ya maeneo, na pengine inatia shaka kwamba haifai kulaliwa wala haifai tena kukaliwa endapo gari hili litatolewa. Lakini tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kukuonesha, lakini kikubwa pia ni kwamba uweze kusikia mashuhuda wa tukio hili la aina yake, namna ambavyo wanalizungumzia, lakini pia mama ambaye anamiliki nyumba hii yeye anasemaje kwa upande wake.
Mimi naitwa Veronica Mdee. Nilikuwa jikoni na kunywa chai. Baada ya muda kidogo nasikia mlio mkubwa kwenye bati. Nikasema mlio ni wa nini? Nimetoka nje nakutana na dumu mlangoni. Nasema hili dumu limetoka wapi? Naangalia juu ya bati nakuta gari imening'inia juu ya bati. Sasa mtoto alikuwa amelala ndani. Nikamuita Rafa, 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 yani kwa masikitiko na kwa mstuko mkubwa. Nikaita Rafa, haitiki. Nikawa nazunguka nyuma kupiga yowe eti ili watu waje. Ile napiga yowe akaja akaniambia, mama, mimi huyu nimetoka. Na ametoka nimemkuta ameingia vumbi wote yuko yani kama udongo wote umemuingia nani hii. Vumbi lote limemuingia ndio akaniambia mama nimetoka. Basi tulipopiga mayowe ndio watu wakaanza kuja wanaulizia nini, lakini wakati huo yeye ameshatoka. Ndio mlinzi na yeye anakimbia, maana gari lilikuwa huko juu, akasema nini? Nikamwambia jamani, mtoto wangu alikuwa yuko ndani. Wamekuja wanashangaa shangaa na yeye mtoto wanamuona, tunakuta wote ametoka.
Gari lilikuwa wapi?
Gari ilikuwa huko juu. Mimi nilichokisikia ni mlio, kumbe gari hii ya mafuta ilikuwa imepanda iko hapo Airtel. Sasa ule mlio ndio umenishtukizia, nikatoka ndani. Nimetoka ndani ndio sasa naikuta iko juu ya bati.
Kwa sasa hivi mnaishije sasa? Mnalala wapi?
Yaani kwa sasa hivi tunaishi kwa shida kwa sababu watu wote tunalala huku. Hiyo nyumba ilikuwa ya wapangaji. Tunaishi nyumba hii nyingine, lakini hiyo ilikuwa ya wapangaji na vitu vyote viko ndani hapo, hakuna ambacho kimetolewa, kitanda nini, vitu vyote viko ndani. Mimi kama mwanafamilia, kwanza mume wangu amefariki, niko mwenyewe na watoto, naomba tu nijengewe hiyo nyumba yangu.
Mimi naitwa Mikael Joma Mshana. Hili tokeo, huyu aliyekuwa hapa ni shemeji yangu ambaye wakati huo vile alivyoeleza ni sawa. Mimi nimekuja kama asubuhi yake, nikija asubuhi gari liko juu, na huyu mtoto bahati nzuri alikuwa huko ndani amefukua fukua akatoka nje, tukaonana naye nikampa pole pale. Kwa hivyo ile tukio tuliliona kwamba la ajabu ajabu. Maana yake nini? Ile gari lilikuwa limesononeka lenyewe huko juu, likaja likakusanya waya za umeme pale, na ile nguzo kule mbele ikavunjika katika nyumba ile pale juu. Ilipovunjika sasa, ikawa kwamba gari badala ya kwenda chini, ile kamba ikawa limevaliwa, ile kamba likaelekea juu. Sasa ndio likaanguka juu ya bati. Sasa lilipoanguka juu ya bati likaelekea chini chini, huyu babu yangu amelala pale. Ikawa ni bahati bahati halikumfikia pale chini, maana yake nyumba ilikuwa ni nzuri nzuri ya miti, likabakia hewani pale hewani. Kwa ukweli kabisa, sisi ambao tuko hapa karibu na huu mnara ni shida tupu, maanake kila wakati kuna lingine lilikuja hapa likateremkia hapo likaenda sehemu ya huko. Sasa kila wakati sisi huu mnara ukiwa na kelele hatulali usingizi. Barabara ambayo hata ya kutengeneza iwe nzuri gari lipite hawatengenezi, ni ile ile ambayo sisi tunatengeneza kila siku na kajembe. Tumepiga kelele kwamba jamani, mbona wakati mwingine hata hii mnara unawekwa huko msituni, lakini mnatengeneza njia mnaweka lami, lakini huku kwetu ni sisi wenyewe tunafanya hiyo kazi. Hawataki hata kusaidia hata kufanya nini.
Kwa hivyo sisi tungeomba tu kwamba kama inawezekana hii minara ipelekwe mbali, manake wakija tulikuwa hapa hapa, ipelekwe mbali na watu kabisa.
Sasa mama hana sehemu ya kulala na ni mjane mama. Familia kama familia hawana sehemu ya kulala. Wanachoomba mama, anaomba kampuni kama kampuni wamjengee nyumba, maana hana sehemu ya kulala. Mpaka sasa hivi wanalala kwa majirani, wanafanya kuomba sehemu ya kwenda kulala na hana kazi hapo alipo.
Mimi naitwa Thomas Michael Mshana. Wananchi kwa kweli sisi hii minara haijatutendea haki kwa sababu imetufuata na wakaweka minara yao wala hawajashirikisha mtu yoyote. Kwa hiyo sisi kama sisi, kama kuna uwezekano nafuu, watutafutie namna ya maisha mengine. Kama hapa kunafaa minara, sisi tuondoke, kwa sababu hii kweli kila siku matatizo yanatokea tu, mara sijui magari yamedondoka huko, mara sijui nini. Sasa itatokea siku nyingine sijui ile dibosha lilivyo refu likianguka hapa, tunasalimika kweli? Si kitu kinawezekana hicho? Gari tu limewekwa hapo likaja lenyewe mpaka kwenye nyumba. Je, hili nalo likidondoka?
Naitwa Rosemary Gerard Chris, natokea Kilomeni. Mimi mzaliwa huku. Hii ajali kwanza iliyotokea imenisikitisha sana kwa sababu sio ajali ya kwanza kutokea. Nilipokuwa huku nasoma mpaka nimaliza shule, sio ya kwanza. Lakini cha kushangaza, gari limetoka hapa bila kuendeshwa, likaenda mpaka juu ya nyumba kudondoka. Ni kitu ambacho hata kama wewe ni binadamu hauwezi kwamba kuamini, kwa sababu huku Kilomeni sio kuzuri.
Kukoje? Shida ni nini? Kuna ushirikina au ni nini?
Kuna mambo ya kishirikina sana, sio uongo.
Kwa hiyo unashauri nini kifanyike?
Ningeshauri labda hata maombi kwanza, sababu sizui.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.